Tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti 001 na meli iliyokuwa imebeba vifaa vinavyosemekana kuwa na mionzi ya nyuklia imeondoka nchini, huku maafisa katika bandari ya Mombasa wakisema walichukua kila tahadhari kuwahakikishia Wakenya usalama wa afya zao. Kwa mujibu wa mamlaka ya bandari KPA, kontena hiyo ilikuwa inaelekea nchini Tanzania, lakini wamelazimisha meli hiyo kuondoka nayo na kuirejesha ilikotoka. Mwanahabari wetu wa masuala ya pwani Kevin Mutai na mengi zaidi.
Meli ya mizigo inayojulikana kama MV Seago Piraeus ilitia nanga bandarini Mombasa tarehe 14 mwezi huu ikiwa imebeba makasha ya mizigo, na baada ya kupakua makontena ilibainika kwamba kontena moja ilikuwa imebeba vifaa vilivyoashiria kiwango cha juu cha mionzi ya nyuklia. Hali hiyo iliibua taharuki miongoni mwa wasimamizi wa bandari pamoja na wizara za usalama na afya.
It was driven through the radiation portal monitors. It was discovered to have an elevated level according to the measurements that are normally taken on radioactive material. It was discovered to be slightly elevated, to be highly elevated, not slightly elevated, but highly elevated. And immediately it was flagged.
Na hapo ndipo mabaharia wote waliokuwa melini walitengwa pamoja na hata wafanyikazi wa bandari waliokuwa wakipakua na kupakia mizigo hiyo ili kufanyiwa uchunguzi kubaini iwapo walikuwa wameathiriwa na mionzi.
We had to isolate the container, and the container once isolated, the necessary measures were done. So we have the SOPs, and they were activated, and safety was the main consideration to ensure that all the personnel working were not exposed to the material.
Kwa mujibu wa KPA, mzigo huo ulitoka bandari ya Nhava Sheva huko Mumbai nchini India na ulikuwa upitie bandari ya Mombasa hadi nchini Tanzania alikokuwa mwenyewe. Inakisiwa vifaa hivyo vya gesi, vifuli miongoni mwa mengine vilivyokuwa ndani ya kontena hiyo vilikuwa na mionzi ya nyuklia na kwamba vilifaa vitupwe mbali na binadamu. Wizara ya Afya hata hivyo ilitoa amri meli hiyo irudishe kontena hiyo hadi ilikotoka, wala si kuruhusiwa kusafirishwa hadi Tanzania kwa mwenyewe.
If it can still be able to show an elevated level at a certain distance, it means that there is danger somewhere. So I want to say that that is what has happened, and I want to say that we have not had such cases before.
We were able to do the interdiction, to detect, interdict, and also deter movement of those material passing through the port, nuclear and radiological materials.
Mamlaka inayoshughulikia masuala ya nyuklia nchini inasema itashirikiana na mashirika mengine humo nchini na hata ugenini kufuatilia kontena hiyo kwa kina na mahali vifaa vilikotoka, kwani iwapo vingeingia nchini basi ingekuwa hatari kwa usalama wa afya ya raia. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.